Lakini kitu inanibore sana ni kuwa the football people, the people tunaita the football people, the technical guys, hawaoni vitu si tunaona.
But then it all boils to interests.
Unajua?
You go pick a 17-year-old, a Zimbabwean, try to make him Kenyan, just because.
Sure, surely, surely.
And we know these guys.
Juu ako na talent.
We know these guys. And they're our friends.
Si poa.
Si poa. Vitu kama egos inatumaliza. Na hiyo ndio kitu imekuwa problem ya Kenyans for a long, long time. In that you want to do something, but then when you miss an opportunity, you hide. Then want to justify whatever you've done. Na hiyo ni kitu imekuwa ikitumaliza.
Mazee, macoaches wetu wamewaste maboy hao. Unaona, nakumbuka story ya Msi angechezeshwa vile yafaa angekuwa AFCON. But for the last how many years, hata ukianza kusema aitwa Harambee Stars watu watakucheka.
Watakucheka, watakuuliza huyu ni nani?
Unaona ni aje? Yeah.
Because Situma anaweza cheza left back, right back, center back. Kwa shida.
But Situma akiingia league, Sofapaka wakiwin league, alikuwa anacheza position gani?
2009.
Alikuwa anacheza mid.
Mid.
Na Situma ange attack, angeweza kudefend juu alikuwa ni jamaa box to box.
Box, box to box.
Lakini sasa kidogo aende acheze right back, kidogo acheze left,
Imebidi aseme
Rudi Central.
sijui central, akienda left anapitwa, Harambee wanafungwa, watu wanaanza kupiga kelele.
sahi Mathare
Lakini amechezeshwa out of position.
Siku hizi game ni speed, and ukiangalia Harambee Stars ya Adel Amrouche na hii Harambee Stars yetu saizi speed imeenda chini. Adel Amrouche alikuwa ameongeza pace ya game, na hiyo yote imeanzia pia Kenya Premier League. Unapata Premier League game iko slow, na kama unafikiria mimi nadanganya, uliza tu, uliza nani Zdravko Logarusic.
The Premier League iko slow.
Logarusic alisema nini? Anashangaa wa Kenya they're the best runners in the world, lakini maze game yetu iko too slow,
I think pia ni the kind of coaches wenye tuko nao. First of all ni watu wa kulinda job. And kulinda job ni kufanya nini?
Fanya venye oh, kuprotect goal.
Usifungwe. Sasa wewe usifungwe.
si ndio?
So wewe kazi yako itakuwa wacha nipige block kwanza. Alafu ningoje kurusha ball mbele. You get. Ndio unapata saa ingine ukiangalia quality ya Kenya Premier League, alafu ukae chini uangalie quality ya NSL. Unajua NSL looks more competitive than KPL.
NSL watu hucheza.
Watu hucheza ball. Because pale mtu anakupatia freedom ya kucheza, anakuambia wewe jiuze, labda timu nyingine itakuwa. Lakini unajua ma players wengi wa KPL wakishafika pale juu wanaona, ah, I'm already at the rooftop.
Imefika the top, eh.
Wewe wacha kunisumbua. And that's what kills the game. Ukiangalia Mount Kenya yenye imeshuka, they play better football than Gor Mahia.
Wako na game.
Yes.
Nakumbuka niliendaga kuona game ya Wazito na Gor Machakos. Hey, time Ouna alikuwa anakuja.
Eh?
Ah, walicheza ball. Gor walifunga last minute. Hasa walichezea Gor ball poa sana.
Unajua kwa nini pia? Ni vile amesema coaches, eh? Macoaches wetu kidogo wanabembeleza na ma players that kuna hii kitu nani Matano ashaikuwa accused of ati is too much of a physical sijui nini, kama unajua ati timu yake haipasi, ati okay wako tu physically fit lakini hakuna.
Ukimjibu eh.
But let me tell you my friend, kama huna fitness kwa sababu mi kuna siku nimekuwa kwa tizi ya AFC Leopards wakati Logarusic alikuwa, Loga alikuwa hataki mchezo, anazushia player nini, anamuita majina. Of course unajua ball, eh? Uko na pressure kama coach, you want to deliver.
Yeah.
So mafans baada ya game wanaendea ma players wanaambia, hey, manze, kwani huyu coaches hawezi akakuheshimu ati wewe pia ni mzazi, anakutusi tu, anakuita tu majina eish,
Ana but anafanya job yake.
anafanya job yake. Mi niki train under nani marehemu Jonathan Niva, my friend, atakuita majina bwana, na hata atataka kutoa trouser, nakwambia mi nitakufanya hivi,
Hachezi.
hachezi. But kumbuka game Mathare walikuwa wanacheza under Niva. Niva alikuwa anaambia maboys vitu chafu, lakini kumbuka kina Kureshi, kina Kimanzi hao, kumbuka game walikuwa wanaguza,
Alikuwa anacheza ball poa.
Tangu Miva acheze Mathare wamehit hizo heights
Closest challengers wa Gor ni nani? Kariobangi Sharks. That tells you a story. Gor will still win this.
kama Bandari.
Kama Bandari.
Hakuna timu ingine.
Na Bandari, they are always very poor on the road.
Hakuna timu ingine Kenya.
Ingwe bado tunaangalia mambo
Ingwe bado
So shida ni nini? Shida ni nini na ball ya Kenya basi?
shida ni planning.
Are we saying Gor is better plan?
Unajua mimi kama Ingwe nitaongea Ingwe, shida ya Ingwe ni until that day they get those two scouts, call them scouts, wenye wanaleta players of very substandard, is the day Ingwe will turn around.
hapo ni biashara.
Pia ni Ingwe mwingine.
Hiyo biashara kuna two notable guys pale FC wenye wanaleta mtu kwa sababu wanataka
Hapo ni hiyo biashara waache.
Watapata kitu.
akilipwa wanchwani 30,000 yake. Hizo vitu zinafaa zienda. Ingwe sasa wanaweza set up a complex hapa, sio Kimau, Kitengela, wherever.
Watrain wa players.
Wa
To young players.
train young players. Ona kama Kaizer Chiefs. Angalia nini foundation huu umekuwa sawa umemaliza. Angalia Pirates. Ukiona ina ka foundation.
Karibu kila timu ina ka foundation. Hata wana ile ligi yao ile ya ma youth team.
Ehe.
Eh? Toskin usipee ni Ingwe.
Kuna kuanga na inaitwa nini Super Disc.
Eh, Ingwe unasemaje?
Eh? Ah, mazee. Ingwe, acha nikwambie.
Kwani Kogalo watadominate tu hapa sasa, hiyo ndio mnasema?
Watadominate, watadominate.
Watadominate.
Sasa tufanyaje? Tufanyaje kama hao wamekataa? Sa cheki, kuna ile time nilikuwa walikuwa wameniita ati tukue kwa hiyo management team, sijui nini tusaidie FC. Unajua nilifanya nini? Niliwachorea structure ya club. Na emphasis yangu ilikuwa kumake pale juu kwa CEO, the secretariat, nini nini ikuwe run professional. Alafu kwa upande wa coaching nika create kwa hiyo structure, nika create a position of director of football. Na nikawambia recommendation yangu for a start tuende Alfred Imondo na Robert Matano wakuwe in charge of scouting na players na nini nini. Unajua wakasema ya hiyo kitu inakaa poa, hiyo kitu inakaa poa. Mpaka saa hizi haijakuwa actualized. That's why ndio unasikia Greg anakuambia kuna majamaa fulani wanapiga biashara, wanaleta
Kuna kesi.
Biashara tu.
players, people who know nothing about the technical aspect of it.
Nothing about
So they just bring any player.
And then to them they don't care whether we win trophies or not. To them is what's the take home. And you see, when you do that in a society, it doesn't take really long. When people get tired, which people are already tired anyway, watareact.
Watareact.
Wewe unafikiria watu kupigwa uwanja imeanza leo? Ukumbuke Ochielo akipigwa pale City Stadium ilikuwa game gani ile?
Walipigwa eh.
Eh?
Ati amekuja kuambia nilikuwa stadium hiyo siku.
Ulikuwa stadi hiyo siku City Stadium kalinuka.
Ati Bandari game zote watachezea Nairobi.
Because za CAF.
Eh, tunachezea Nairobi.
Kwa sababu Mombasa hakuna kiwanja iko standard za CAF. Ukiangalia Mbaraki ni kama Toyoyo.
Eh.
So lazima game zao wataleta sijui ni Nyayo kama itakuwa ready ama Kasarani.